Tumekuja kutangaza bei kwa ajili ya mauzo ya nyumba zetu za mradi wa Mombasa. Kama mnavyojua, shirika linajenga nyumba na mradi huu ni wa kwanza kwa shirika toka lianzishwe kujenga nyumba mpya. Siku zote tulikuwa tuna nyumba tulizorithi kutoka kwa viongozi na zile zilizotaifishwa na serikali, lakini kwa mara ya kwanza shirika la nyumba limeenda kujenga nyumba kwa kuanzia kwa Unguja. Tunajenga bloki 4 zenye vyumba viwili na vyumba vitatu. Mradi huu unagharimu kiasi cha shilingi bilioni 9.8 na tunajengewa na mkandarasi anayeitwa Simba Developers. Katika fedha hizo kuna mchango wa serikali, tumepatiwa fedha na serikali. Tunaishukuru sana serikali na chini ya uongozi wa Mheshimiwa Rais. Ni matakwa mwenyewe Mheshimiwa Rais ametusaidia kutupatia fedha katika hizi bilioni 9.8. Kiasi cha shirika hapa ni bilioni 3 tu. Bilioni 9.8 zote tunapewa na serikali katika kutekeleza mradi huu. Katika bei hizi pia kuna mchango wa Mheshimiwa Rais katika kuwasaidia wananchi wa Zanzibar. Nyumba hizi zitauzwa bila VAT. Mheshimiwa Rais ameamua kuzitoa VAT au hatutouza na VAT hizi nyumba katika lengo lile la kuwasaidia wananchi kupata kununua nyumba kwa bei nafuu. Kwa hiyo nyumba hizi kwa kuanzia nyumba za vyumba viwili tutauza kiasi cha shilingi milioni 136 741 201 na senti 63. Kama zingekuwa na VAT, nyumba hizi za vyumba viwili tungeuza milioni 157. Kwa hiyo utaona hapo kuna kiasi cha fedha kimetolewa na Mheshimiwa Rais kuwasaidia wananchi kuweza nyumba zetu kuweza kununulika kwa bei nafuu. Nyumba vyumba vitatu kwa mradi wa Mombasa yenye square mita 99.8 tutauza milioni 153 laki 5 na 6. Tunaweza kuround hii figure tukasema kama milioni 154 kwa nyumba ya vyumba vitatu. Kama tungeweka na VAT, hii nyumba ya vyumba vitatu tungeuza milioni 176. Kwa mara ya kwanza mteja atadeposit asilimia 30 ya nyumba anayoitaka, ya ile ya bei tulioitangaza sasa. Ataanza na asilimia 30. Baada ya miezi mitatu anatakiwa tena alipe asilimia 15 ya bei. Baadaye atalipa 20% na 25%, mwisho atamalizia na 10%. Kwa hiyo installment 4 ambazo hizi anatakiwa azilipe ndani ya miezi 13. Mpaka sasa tuna mabenki mawili walionyesha interest ya kuweza kufanya mortgage ya zile nyumba, benki ya PBZ na CRDB. Tunafanya nao mazungumzo ambao wananchi au mtu mpangaji mwenyewe atataka kukopa benki kwa ajili ya kununua zile nyumba, sisi tutalipwa na benki, yeye atakatwa na benki kwa mujibu wa makubaliano atakayoingia. Pia hiyo njia inaruhusika. Kwa mpaka sasa njia zitakazotumika katika malipo ya nyumba hizo ni njia tatu: njia ya cash, yani njia ya fedha taslimu, mtu analipa mwenyewe, alafu pia hiyo njia ya installment zitalipwa kwa installment 4, na njia ya mwisho hiyo ya mortgage kwa kutumia mabenki au taasisi yoyote ya kifedha ambayo mtu ataenda kuingia nao mkataba kwa ajili ya kununua zile nyumba.